Naam, hii ni Kiswahili TV na kama kawaida tunaendelea kukujulisha yale yote yanayoendelea ndani ya jua kali. Na leo hii tunaweza kuona jua linaendelea kuwa kali zaidi nchini South Africa. Tunaona ya kwamba Ana baada ya kuitwa na Bobo, tunaona ya kwamba wanaweza kukaa na kuweza kuongea. Tunaona Ana anamwambia Bobo kwamba ninakupa nafasi ya mwisho. Anamwambia na hapa nimekuja tu kwa ajili ya heshima yako. Tunaona ya kwamba Bobo anamwambia Ana, naomba unisamehe sana kwa yote yaliyotokea. Anamwambia ninajua nimekuumiza kiasi gani, lakini ninaomba unisamehe sana. Tunaona ya kwamba Bobo anajieleza mbele ya Ana, anamwambia kwamba kama sio safari ya kuja huku South Africa, ningekuja Tanzania. Tunaona ya kwamba wanaendelea kuongea na wanaendelea kupata kinywaji. Tunaona ya kwamba Ana anakunjua moyo, tunaona ya kwamba anaweza kumsamehe Bobo. Kwa hiyo wanakunywa waini huku akiendelea kufurahi, wanagonga cheers. Lakini pia tunaona baada ya kumaliza kunywa wine, tunaona ya kwamba wanaagana, wanaenda kupumzika. Lakini Bobo anataka kwenda chumbani kwa Ana. Ana anamwambia hapana. Anamwambia chumba chako kipo huku chini, kwa hiyo nenda kapumzike. Lakini tunaona Ana wakati anapandisha ngazi kuelekea chumbani kwake, tunaona Bobo bado anaendelea kumuita Ana. Tunaona Ana anaingia chumbani kwake, lakini baada ya kuingia chumbani kwake, Bobo anafika pale mlangoni, anagonga ule mlango ambako Ana ameingia, huku akiendelea kuita Ana, huku akiendelea kumuita Ana. Lakini tunaona ya kwamba ndani Diba anamwambia Ana, ni nani huyo? Tunaona Diba ananyanyuka, anaenda kufungua mlango. Wakati Diba anaenda kufungua mlango, anakutana uso kwa uso na Bobo. Tunaona Bobo anamuona Diba, anamwambia samahani sana kwa usumbufu. Anamwambia nilikuwa ninaangalia chumba namba 7, nimekosea, hichi ni chumba namba 5. Anamwambia samahani sana. Lakini tunaona Diba anamwambia ni sawa, umekosea chumba na jina pia umekosea. Tunaona Bobo anamwambia naomba unisamehe sana, sikuwa na nia mbaya, sikuwa na nia mbaya kabisa, usinifikirie vibaya. Tunaona Bobo anaondoka, anamwacha Diba. Kwa hiyo Diba anaingia ndani, lakini hazungumzi chochote na Ana. Tunaona kwamba anamtizama tu Ana, yani anakuwa kama ameshaanza kuwa na mashaka fulani hivi. Lakini pia tunakuja huku kwa Kitundu na Idi, tunaona ya kwamba wanataka kutoka auti kwa ajili ya kwenda kula chakula, lakini tunamuona Kitundu anamwambia Idi na Duke kwamba mimi sijisikii kwenda kokote, nyie tu mtaniletea chakula maana mimi nimechoka, nahitaji kupumzika. Idi anamwambia sawa, hamna shida. Lakini wakati wanaondoka wanamuacha Kitundu akiwa pamoja na Keni. Tunaona Keni anamshawishi Kitundu kuachana na masuala ya dansi. Anamwambia unatakiwa ufanye maamuzi sahihi kama mtoto wa kiume. Anamwambia achana na haya masuala ya dansi, hayatakusaidia chochote. Anamwambia hebu kaa fikiria kwamba tangia ulipoanza masuala yako ya dansi ni kitu gani umepata. Anamwambia mimi nishaongea na bosi wangu kuhusu wewe, kwa hiyo ni maamuzi yako tu wewe. Anamwambia hebu achana na hii habari. Tunaona ya kwamba Keni anamshawishi sana Kitundu kuachana na masuala ya dansi. Anamwambia kwamba anamtafutia kazi nyingine. Lakini pia tunamuona Maria anaongea na Anita mdogo wake. Anamwambia Anita, nimetoka hospitalini kwenda kumuona Frank. Anita anamwambia umefanya vizuri sana dada yangu. Yaani jinsi ulivyoenda tu hospitalini, Frank anaendelea kukuamini. Anamwambia umefanya vizuri. Maria anasema nina akili sana dada yako, usinione hivi. Anamwambia mimi mwenyewe nina maana kwenda kumuona Frank. Tunaona ya kwamba Anita anamuuliza Maria, anamwambia sasa hivi ina maana Thomas alivyosema kabisa kwamba muachane ni anamaanisha ama kuna kitu ambacho analenga? Maria anamwambia yani mimi sielewi kabisa Thomas ana maana gani. Anasema Thomas sasa hivi ofisini hataki mimi nimhudumie kwa chochote na hataki hata kuniona, na amesema kwamba anahitaji kutafuta msichana mwingine kwa ajili ya kumhudumia. Anasema si ndio kuachishwa kazi huko? Anamwambia Anita.
Anita anamwambia ila nikwambie kitu dadangu Maria, wewe fanya ufanyavyo, inabidi tumweke wazi Frenki, tumwambie kila kitu ili Thomas asije akakuharibia, maana huku anakoelekea Thomas atakuja kukuharibia kwa Frenki. Lakini tunaona Maria anamwambia Anita, hata mimi kweli natamani nimwambie Frenki kila kitu, ila nitaanzaje kumwambia Frenki na Frenki atalipokeaje hili swala? Tunaona ya kwamba wanaendelea kujadiliana na mdogo wake, na pia tunamuona Mama Kitundu, tunaona ya kwamba amelala, lakini tunaona ya kwamba anaota ndoto mbaya, anaamka anashtuka. Sofia anamwambia nini mama? Anamwambia mwanangu, nimeota ndoto mbaya sana. Anamwambia nimeota ndoto mbaya. Tunaona Sofia anamwambia mama, hiyo itakuwa tu ni ndoto, wala usijali. Anamwambia mama, lala, wala usijali, hiyo ni ndoto tu. Mamake anamwambia hapana mwanangu, yaani hii ndoto imenikosesha amani kabisa. Anamwambia nina wasiwasi sana. Anamwambia naomba tuombe kwa ajili ya Kitundu. Tunaona Sofia anamwambia mama yake, wewe endelea kuomba mama, mimi nakusikiliza. Lakini tunaona Sofia anarudi kulala. Kwa hiyo tunamuona mama Kitundu anaingia kwenye maombi kwa ajili ya kumuombea Kitundu. Tunaona ya kwamba anaomba. Lakini tunaona Kitundu huku nchini South Africa ameweza kushawishiwa na Kenny. Tunaona ya kwamba Kenny anamwambia wewe fanya maamuzi alafu utaniambia. Anamwambia sikulazimishi, lakini angalia kwamba kesho ndo unaenda kufanya hayo mashindano yako. Anamwambia je, ukija kufeli kwenye hayo mashindano yako, maana ulivyonihadisia tu Kenya mambo yalienda vibaya, aya na huku tena mambo yakienda vibaya utafanyaje? Anamwambia hebu fanya maamuzi yako alafu utaniambia. Anamwambia mimi niko nje. Anamwambia na ninaomba ya maamuzi yako ufanye haraka haraka kabla wakina Idi hawajarudi. Tunaona ya kwamba Kenny anaondoka, anatoka nje na anamwambia Kitundu kwamba kama uko tayari chukua passport. Anamwambia fanya mpango uchukue tu passport. Anamwambia usichukue kitu chochote zaidi ya passport. Anamwambia endelea kutafakari. Tunaona ya kwamba Kenny anampa nafasi Kitundu ya kuendelea kutafakari, lakini Kitundu anafikiria na anafanya maamuzi. Kwa hiyo tunaona Kitundu anachukua pasipoti na anasema kwamba Idi, ninaomba unisamehe sana kwa haya maamuzi niliyoyafanya. Anasema jua ni kali sana, ninahitaji kivuli. Anamwambia ninajua nitakuwa nimekuumiza sana wewe na nitakuwa nimeumiza sana familia yangu, lakini baadaye ninaamini mtakuja kufurahi. Tunaona ya kwamba Kitundu anachukua pasipoti na anamfuata Kenny, kwa hiyo yuko tayari kuondoka. Kenny anamwambia haya ndio maamuzi sahihi ulioyafanya. Tunaona Kenny anamchukua Kitundu, anampeleka kwa bosi wake, anamkutanisha na huyo bosi wake. Anafika kule kwa bosi wake, bosi anamwambia huyu kijana nimempenda sana, huyu kijana yuko vizuri. Anamwambia nimeona tu muonekano wake yuko vizuri. Anamwambia ila sasa ninaomba mwambie anipatie passport. Tunaona kwamba Kitundu anasema anashtuka yani. Lakini Kenny anamwambia wala usijali, kila kitu kipo sawa. Anamwambia niamini mimi. Anamwambia yani hapa umefika kwa huyu bosi, kila kitu kitaenda sawa. Tunaona Kitundu anachukua passport yake anamkabidhi yule bosi. Yule bosi anamwambia sawa, anamwambia Kenny muonyeshe mazingira alafu mpatie kitu wale. Kwa hiyo tunaona ya kwamba bosi ameshapatiwa passport ya Kitundu. Na pia tunamuona Idi na Duke wanarudi nyumbani. Tunaona ya kwamba wamerudi na chakula cha Kitundu, lakini tunaona ya kwamba Idi anaita Kitundu, anaona haitikiwi. Duke anamwambia nenda kamwangalie chumbani, itakuwa labda kalala. Idi anamwambia mapema yote hii kweli Kitundu alale, lakini tunaona Idi ya kwamba anaenda chumbani anamkosa Kitundu. Anatoka nje anamkosa Kitundu, yani anamtafuta Kitundu lakini hamuoni. Kwa hiyo tunaona wanakuwa na wasiwasi. Lakini Duke pia anaenda kwa mlinzi, anaongea na mlinzi. Mlinzi anamwambia kwamba Kenny ametoka. Na Kenny baada ya kutoka dakika 45 Kitundu naye akatoka.
Kwa hiyo tunaona ya kwamba wanakuwa na wasiwasi Kitundu kaenda wapi, na Kitundu bado ni mgeni South Africa, na South Africa pia kuna matukio tukio, wanakuwa na wasiwasi kwamba hii ni nchi ya watu, Kitundu kaenda wapi? Tunaona ya kwamba wanaendelea kutafakari, kujiuliza kwamba Kitundu kaenda wapi, na kama anataka labda kuvuta labda sigara, kwa nini asingewaagiza ametoka? Kwa hiyo tunaona wanakuwa na wasiwasi, wanaendelea kumtafuta Kitundu. Lakini tunaona huku kwa upande mwingine Kitundu bado yupo na Keni. Tunaona kwamba kuna maelezo anapewa na Keni pamoja na huyo bosi. Tunaona ya kwamba wanaendelea kuongea na Kitundu, wanaendelea kumpa maelekezo. Je, ni kazi gani ambayo Kitundu ametafutiwa na Keni? Na vipi kuhusu maombi ya mama yake, atafanya kazi? Ili kuyafahamu yote hayo, endelea kufuatilia katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Kiswahili TV. Usisahau pia kusubscribe, kulike na kucomment. Tukutane wakati ujao.